Wote waliokuwa katika huu ukanda lazima wakamilishe tathmini ya athari kwa mazingira. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ninyi wataalamu wangu ambao mnasimamia hilo zoezi, nataka hiyo tathmini ya athari kwa mazingira iwe na masharti mahususi yatawaainisha nini anapaswa kukifanya. Jambo la kwanza, sitarajii uchakataji ufanyike ndani ya nini? Ya mto. Uchakataji wote akichukua huo mchanga ufanyike nje ya mto. Mtasema nyinyi ni umbali gani? Nyinyi ndio wataalamu, sisi si wataalamu. Ili mradi, kwa sababu kuna dhahabu nyingi na ni utajiri mkubwa, hatuwezi tukaiacha hiyo dhahabu, lakini lazima wakamilishe tathmini ya athari kwa mazingira. Lakini lazima ninyi museme ni teknolojia ya aina gani, izungumze hiyo teknolojia ya uwezo wa kuvuna hiyo dhahabu ambayo dhahabu iliyojaa katika huo mto. Mseme katika hicho cheti. Mimi niko tayari mkianza mchakato kutoa hizo cheti ambao nyinyi wataalamu mnasema kwa cheti hichi kitasaidia nchi ikapata utajiri na mazingira tutaendelea kuyalinda. Mzungumzie upande kwanza umbali, kwanza uchakataji huo kama processing yote ifanyike nini nje ya mto, jambo la kwanza. Jambo la pili, ainisheni aina ya teknolojia ya kuchukua hiyo nini hiyo, na hili zoezi hili lisiwe kama ni uchimbaji, zoezi hili liwe kama ni usafishaji wa nini wa mto, kurekebisha ule mto, kurekebisha kwa kupata ile dhahabu tu iliyokuwepo pale katika ukanda huo unaotakiwa kwa ajili ya kwenda kuchenjua, na uchenjuaji ufanyike. Kwa hiyo mzungumze ajenda ya teknolojia. Kwa hiyo kama nikiwa waziri hapa sizuii mchakato wa athari kwa mazingira, endeleeni nayo, isipokuwa wekeni masharti maalum ya kulinda mazingira. Na wale wengine wote ambao Wizara ya Madini mmeshapewa leseni, niagize kwamba sasa anzeni mchakato utakaoonyesha jinsi gani kama hizo leseni, na tunajua kwamba nyinyi ni walipa kodi halali wazuri wa Tanzania na tunataka pesa za kigeni, lakini lazima hakikisheni mnafanya huo mchakato wa athari kimazingira, uwaelekeze namna gani hizo shughuli zenu mtazifanya bila kuathiri swala la